Sasa chenye nataka kuongea kwa hao watu wenye wame cause big trouble kwa hii taifa letu la Kenya, ambaye mmoja wao anajiita Wetangula, ambaye yeye ndo anaona yeye ndo speaker na yeye ndo amehusika na hata vile Kenya inaungua, vile Kenya vijana wanakufa. Hii mambo ya kupitisha hii mambo ya financial bill, mimi ninasema hivi, wewe Wetangula haustahili kukuwa speaker wa taifa letu la Kenya, haustahili kabisa, maana hata matamshi yako, matendo yako haiendani. Ukiwa na mwenzako KIMANI ICHUNGWA, KIMANI ICHUNGWA inafaa hii wakati UDA wanaenda kunini kupunish ma MP, wewe ukuwe mmoja wao kupanishiwa, na unafaa utoke kwa hiyo leader of majority. Haustahili kukuwa leader of majority.
Unamaanisha salamiwe?
Namaanisha usalimiwe. Hatutaki kabisa. Uko na kiburi sana KIMANI ICHUNGWA, kwa sababu unapata tu pesa hapo kwa leader of majority. Wewe hata uwezi, wewe yani unaenda kununua vijana, unanunua vijana ambaye ni magunzi, unawapatia pesa wakuje wanyang'anye watu wa Jay-Z masimu. Wacha tukwambie KIMANI ICHUNGWA, wacha nikukumbushe, kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza ambaye alikuwa na kiburi sana kwa Biblia, alikuwa na kiburi, hata matamshi yake ilikuwa ya kiburi kama yako, na alikuja akafukuzwa, akaenda akakula nyasi kama ng'ombe. Tunakuambia KIMANI ICHUNGWA, hata MP hautarudi tena, hata women rep uitisha hutaipata tena. Unaenda utatoka hapo hivyo na utakuja kuregret vitu zenye umefanyia Wakenya. Ninakumbuka ile wakati wa participation, tule tu pesa mlikuwa mnapata pale, kumbe ndo ulikuwa unachanga changa ukuje uweke Kenya kwenye shida hivi. Unanunua vijana wenyewe, hata nyi vijana pia mnanunuliwa tu, mkuje mwanze kuangamiza vijana wenzenyu, mnaenda kunyang'anya vijana wenzenyu pesa. Mimi nasema KIMANI ICHUNGWA hata sahii akifungua biashara ya simu, nitaenda kutafuta simu yangu ya Oppo yenye ilipotea. Maana hiyo simu itakuwa KIMANI ICHUNGWA anaenda ananunua vijana waende wakusanye masimu ndo aende afungue biashara ya simu. Tunasema hivi, sisi kama Wakenya tumekuona KIMANI ICHUNGWA uko na yani wewe uko na roho ingine hata tunashindwa ni ya nani. Mwingine anajiita Sylvanus Osoro. Sylvanus Osoro, wacha nikukumbushe, wakati wa Kibaki tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Livondo, ambaye alikuwa anaitwa Moneybags, ambaye alikuwa anamwaga pesa akiwa juu ya chopa. Na sasa hii Livondo hayuko, alirudi sijui kwa Amerika huko hatujui. Livondo, hiyo regime ya Kibaki ilishanga na kina Livondo. Sasa Sylvanus Osoro, usijione ati saa hii uko karibu na rais, uko kwa mabega ya rais, uko kwa kiuno ya rais, uanze kuona tumefika. Wacha tukwambie Sylvanus Osoro, tunakukumbuka kwa tabia yako. Wewe ndo mmoja ulienda ukanunua magoons ukitaka kuua Simba Arati, lakini ukashindwa. Tunakuambia Sylvanus Osoro, ile kitu inye iko ujione chenye kinatendeka. Saa hii ni generation Gen Z na hawarudi nyuma, na ni wewe watakukujia. Mwingine anajiita Didmus Barasa. Didmus Barasa, wacha tukuambie, nyinyi ndo mnaona sasa mko karibu na Rais Ruto, ndo mnaona sasa mnataka muintimidate watu, mnataka yani nyinyi mnataka yani ni kama mnajiona nyinyi ndo mko juu. Wacha nikwambie Didmus Barasa bwana, ninakuambia hii na uisikie na uende uambie magunsu wako na wakuje watutafute. Tunakuambia Didmus Barasa, uende ikawa hii ndo ya mwisho. Imebaki miaka 3 unaenda kutoka hapo na unaenda kuface charges. Vitu zenye mmefanyia Wakenya, mnatumia uongozi wenyu, mamlaka yenyu kwa kiburi na madharau, kwa sababu mmeona wana Gen Z hawatembei na rungu, hawatembei na panga, hawatembei na kisu, hawatembei na bunduki, wanatembea tu mikono mikavu na simu. Ndo sasa mna take advantage. Nyinyi ndo mnaenda kununua magoons wakuje wavunje ma supermarket za Mkenya, wavunje mahoteli, wavunje maklabu, isemekane ni vijana wa Gen Z. Wacha tuambie, mahali imefika sasa, hatutarudi nyuma. Mimi ninashangaa sana nikiangalia vile Kenya mahali imefika. Hata nimeona watu wa Azimio imebidi waongee, na sisi tunasema chochote kimefanyika katika taifa letu, damu ya watu imemwagika, hiyo UDA ibebe, Kenya Kwanza ibebe. Maana kama mungesikia na muachane na hii mambo ya financial bill, Sidhani kama hii yenye imefika ingekuwa sahi. Kama mungesikia, muache kuongezea Wakenya ushuru ya juu. Sidhani kama hii yenye imefanyika ingefanyika sahi. Mumeweka Wakenya mahali pengine pa uchungu sana. Wakenya wanaishi maisha ya kuvumilia, si ya kujivunia. Wakenya wanaishi kwa uchungu na mateso. Si polisi huku, si landlord huku. Yaani unashindwa utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Ukitaka kukimbia huku, mamba imepanua mdomo. Ukitaka kukimbia huku, serikali ndio hao. Ukitaka kukimbia huku, yani Mkenya anaishi hand to mouth. Mr. Rais, unafaa usikie hii. Mkenya anaishi hand to mouth. Heri nyinyi mnakaa ma luxury life, mnaendesha ma luxury car, mnatumia vitu za serikali. Mkenya saa hii hawezi jimudu kimaisha, hata kutafuta tu shilingi 10. Unakuja unapata Wakenya wengine wanalala kwa hii kiwanja ya Jacaranda, wanalala hapa maana hawana manyumba, hawana makazi. Na wewe ulipoingia ukasema hii ni serikali ya hasla, kumbe umekuja uangamize hao mahasla. Saa hii sasa wale mahasla walipigia serikali ya Kenya Kwanza simu nini kura. Saa hii wengine wako kwa mochari, wengine saa hii wako hali mahututi kwa mahospitali. Hao ni mahasla wenye ulisema wewe utasimama na mahasla. Saa hii mahasla tunakuuliza, mbona mahasla saa hii wengine wako mochari? Mbona mahasla wengine saa hii wako kwa mahospitali? Mbona mahasla wengine wenye wako na madegree, wenye wako na ma PhD, wenye wamefanya IT, wenye wako na madiploma, saa hii mbona wanafanya mjengo? Mbona saa hii wanauza chapati kwa barabara? Mbona saa hii wanaamka kupika mandazi? Mbona saa hii hao mahasla ulisema ni wakina nani? Mahasla ni kina Atwoli. Ni kina Atwoli ndo mahasla. Ni kina Kimani Ichung'wah ndo mahasla. Ni kina Wetangula ndo mahasla. Hao ndo ulikuwa unasema kina Mudavadi. Hao ndo mahasla. Tunakuuliza Mr. Rais, alafu unakuja kusema haukutuma polisi waue wananchi. Surely kwa media mbele ya watu. Tunauliza hivi, hawa mahasla ndo sasa sahi wanaumizwa, ndo sasa sahi wanawindwa usiku na mchana, ndo sasa sahi marisasi zinalipuka. Wacha tuwaambie mahali imefika Kenya, muangalie Ukraine. Kenya mahali imefika, muone vile Ukraine sahi ndo hiyo nchi itengenezwe irudi sawa, itachukua miaka. Na viongozi nyinyi na midomo yenu na kiburi yenu, nyinyi ndo mmebomoa taifa. Na tunasema sahi lazima Mkenya aheshimiwe na lazima Mkenya apatiwe haki yake. Asante.